Aha, umejiandaa kushiriki uchaguzi?
Ndiyo,
Umejiandaaje?
nimejiandaa kumchagua kiongozi bora anayetuendesha vizuri.
Aha. Umeshajiandikisha?
Ndiyo.
Kwanza mimi siku nimetoka kwenye uchaguzi niliapa sirudii tena, sitarudia tena. Na hata mtu alikuja diwani mmoja akasema safari hii basi tuwe pamoja, nilimjibu tu sawa, lakini moyoni mwangu hamna.
Lakini wewe ni mjumbe na wanasema bado huwezi.
Ni mjumbe na mpaka yani nilifika mahali nilikuwa ninatengwa, mambo mengi sishirikishwi, yanaenda chini kwa chini, chini kwa chini, baadaye nikaamua tu kuuvua.
Changamoto hizo zilikukatisha tamaa kwa kiasi gani?
Changamoto hizo hizo tu zilinikatisha tamaa.
Mtazamaji wa Makutano TV, karibu sana hapa Makutano TV, na leo tuko manispaa ya Iringa na tupo na jukwaa la wanawake wenye ulemavu katika mkoa wa Iringa, na tutaangazia kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, namna ambavyo wamejiandaa kushiriki na namna ambavyo wangependa kushiriki na maoni yao kwa ujumla kwa serikali na kwa tume ya uchaguzi kwa ujumla. Jina langu ni Tukuswiga Mwaisumbe na hapa katika jukwaa hili tutakuwa naye Rukia Makweta. Yeye ni mwenyekiti wa jukwaa hili la wanawake wenye ulemavu hapa Iringa, lakini tutakuwa naye Tegemea Ndangalasi, tutakuwa na Tumaini Mwitula, tutakuwa na Giveness Salakikia. Karibuni sana Makutano TV. Asante sana. Sasa ni moja kwa moja niweze kuanza na mwenyekiti Rukia Makweta. Ni namna gani nyinyi kama kundi maalum mmejiandaa kushiriki uchaguzi huu wa serikali za mitaa?
Sawa, labda nianze kwa kujitambulisha. Naitwa Rukia Makweta, mwenyekiti wa Jukwaa la Wanawake Wenye Ulemavu mkoa wa Iringa. Sisi kama Jukwaa la Wanawake kwa mwaka huu tumekuwa sisi wenyewe kwa wenyewe tumekuwa tumekuwa wahamasishaji sana kwa watu wenye ulemavu sana, hasa wanawake, kuona kwamba masuala ya uchaguzi ni yani kuchagua viongozi ni wanatuongoza sisi, ni sehemu yetu ya kuchagua, tofauti na miaka ya nyuma sana, kwa sababu miaka ya nyuma ilikuwa ni kama vile tunasahaulika au tunavutwa vutwa au sijui nini, lakini pamoja na kwamba hatuna ushirikishwaji wa jirani sana, lakini sisi wenyewe tumejitoa sisi wenyewe kama kuhamasishana wenyewe, kwa sababu viongozi wanaoenda kuchaguliwa ni viongozi wetu sote. Kwa hiyo ndio hivyo tunajihamasisha wenyewe, na nafikiri tumejiandaa vizuri kwa ajili ya uchaguzi unaokuja, na kwa sababu tulio wengi tumeshajiandikisha tayari.
Na ni namna gani sasa mmetoa elimu kwa hasa wanawake kuwapa hamasa ya kuweza kushiriki, kujiandikisha kama ambavyo umesema, lakini pia kuona kama kweli wamehakiki majina yao tayari kwa kushiriki uchaguzi?
Elimu kama elimu kiukamilifu, kwamba sasa tunaitana tukae darasani tuelezane hivi na hivi, kwa kweli tumeshindwa. Elimu ni kwamba sio kwamba tumeitana, tunaitana madarasani tukae tuanze kukumbushana kwamba kuna hili na hili na hili na hili. Hii inatokana na kwa sababu ya changamoto mbalimbali ya sisi watu wenye ulemavu. Hauwezi kumtoa mtu kutoka sehemu aje yani bila support. Support yenyewe ni labda kwa watu wenzetu wenye uoni hafifu, unakuta anahitaji mtu msaidizi. Kwa wengine, kwa sisi walemavu wa viungo, unakuta labda unahitaji usafiri, labda baskeli na nini. Sio wote tuliojaliwa kuwa na baskeli na hivyo. Na kwa wenzetu wenye uziwi unakuta anahitaji mkalimani na hivyo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, lakini kwa sababu sisi wenyewe tumeshakuwa tumeshajielewa, tumeshajifahamu namna tulivyo. Kwa hiyo unakuta sehemu mbalimbali ambavyo labda tunakutana, labda tuna kikao fulani, jamani tuna kikao tarehe fulani, basi hicho kikao hicho hicho ndo tunaingizia na kuhamasisha kwamba jamani kumbukeni kuna uchaguzi na hivi na hivi na hivi, na serikali sawa yenyewe inatangaza kwamba Watu wenye ulemavu mjitokeze, watu nini, lakini kubaini changamoto za watu wenye ulemavu pale inakuwa ngumu. Kwa hiyo sisi wenyewe tuna hivyo kwamba linalowezekana lifanyike, kwa sababu wale viongozi nao wanaenda kuchaguliwa wale wanatuongoza sisi, na sisi watu wenye ulemavu tuko ndani yake. Kwa hiyo lazima sisi tusimame kwa miguu yetu kujihamasisha wenyewe.
Na vipi mwenyekiti, mmehamasisha pia wanawake kushiriki kugombea kwa wanawake wenye ulemavu?
Tumehamasisha, ila kuna changamoto nyingi sana ambazo tulishakuwa tumethubutu hata sisi wengine. Mimi nimewahi kuthubutu kugombea udiwani uchaguzi uliopita, na jirani yangu hapa yeye alishakuwa mjumbe tayari, mjumbe wa nyumba kumi,
Ni mjumbe wa wenyekiti.
mjumbe wa wenye viti. Kwa hiyo mwenzangu ataeleza changamoto alizokutana nazo na mimi pia changamoto nilizokutana nazo.
Wa serikali za mitaa. Utaeleza pia.
Kwa hiyo hiyo inatuvunja moyo sana sana, kwamba inabaki kwamba haya mambo bwana ya wenyewe, sisi wengine hivyo. Lakini kila unavyohamasisha mtu kujitokeza kugombea, changamoto zile anazozikumbuka. Kwanza mimi siku nimetoka kwenye uchaguzi, niliapa sirudii tena, sitarudia tena. Na hata mtu alikuja diwani mmoja akasema safari hii basi tuwe pamoja, nilimjibu tu sawa, lakini moyoni mwangu hamna, sipo kabisa.
Haya, tutarudi kwako kujua ni changamoto zipi zilikukumba, ulikutana na jambo gani, ili angalau wengine waweze kufahamu, lakini pia serikali iweze kuona na kuzifanyia kazi.
Sawa sawa.
Nije kwako Tumaini. Tumaini, umekwisha kujiandikisha? Karibu, uchukue mic.
Ndio nimeshajiandikisha.
Umejiandikisha na ulienda kuhakiki jina?
Nimeshaenda kuandika jina langu lipo.
Umejipangeje sasa kushiriki uchaguzi?
Nimejipanga kushiriki kuchagua.
Unaweza kusogeza mic kidogo.
Nimejipanga ndio kuchagua.
Umejipanga kuchagua.
Yeah.
Tumaini, hapa mwenyekiti ametuambia uliwahi kushiriki uchaguzi.
Nimewahi kushiriki ujumbe wa serikali za mtaa.
Ujumbe wa serikali za mitaa, changamoto gani uliziona?
Ndio. Changamoto nilizozipata, mambo yakitokea yoyote yale ya kuhusu hela au kufanya nini, hawakuiti. Yaani wanasema wewe huwezi. Anampachika mjumbe mwingine, wanaenda huko wanafanya, wanarudi. Unakuja naambia kwa nini mmeenda mmefanya hivyo bila hata kuniambia? Wanasema wewe huwezi.
Lakini wewe ni mjumbe na wanasema bado huwezi.
Ni mjumbe, na mpaka yani nilifika mahali nilikuwa ninatengwa, mambo mengi sishirikishwi, yanaenda chini kwa chini chini kwa chini, baadaye nikaamua tu kuuvua.
Changamoto hizo zilikukatisha tamaa kwa kiasi gani?
Changamoto hizo hizo tu zilinikatisha tamaa, kwa sababu hata kama yani misaada ikija au kitu kingine kilichokuja kunivunja moyo, ile ya kusema kwamba hivi hizi nini TASAF, walisema kwamba hivi wenyewe TASAF hawawezi kunipa kama mimi ni mjumbe. Nika nyamaza. Baadaye nyumba ninayoishi walikuwa wanagawa, walikuwa wanatakiwa niwekee maji. Wale wale viongozi wenzangu wajumbe wakasema hapana, hiyo nyumba haiwezi kuwekwa maji kwa sababu nyumba hiyo ya mamake. Nikasema sasa mamangu yeye mstaafu na mimi ndio muhitaji, natakiwa yani mimi niwe sina mtu wa kunichotea maji na hii nyumba ina maji ya kisima. Nilikataliwa hivi hivi. Na jinsi kingine kilichokuja kunivunja moyo kabisa, ile zilivyokuja neti za msaada. Zile neti za msaada zilivyokuja, walikuwa wanagawiwa, wakamuita mtu mwingine asiyekuwa mjumbe kabisa, akaenda kugawa zile. Nikamwambia jamani, mambo mengine mmeninyima, lakini hata kugawa neti mimi nakaa kwenye kiti niwagawie watu. Hilo yani liliisha tu kimya kimya, ndio nikaja nikavunjika moyo kabisa. Nikasema jamani, sasa hivi naomba msi niite kitu chochote kile.
Na Tumaini, unadhani ni kwa nini walijaribu kukuvunja moyo? Je, ni kwa sababu wewe ni mwanamke? Ni kwa sababu una ulemavu? Ni kwa sababu waliona tu kwamba huwezi kufit katika hiyo nafasi? Unadhani nini?
Mimi niliona kwa sababu ni mtu mwenye ulemavu.
Na hiyo umeichukuliaje wewe?
Nikaona ngoja ni
Umeichukulia kama ni changamoto ya kuendelea kupambana au imekukatisha tamaa ya kuvunja moyo?
yaani nimejikatisha tamaa kabisa, na sasa hivi wamenitoa kabisa, yani hawanihusishi kitu chochote kile. Lakini kujiandikisha nimeenda. Nimemwambia mimi chama nakipenda sana. Siwezi kukiacha chama, nakipenda. Pamoja na kusema nimepata changamoto hizi zote, lakini chama nakipenda.
Tutarudi kwako baadaye kidogo tuambie ni nini kinaweza kikafanyika ili kuondoa unyanyapaa katika nafasi hizi. Giveness. Aha, umejiandaa kushiriki uchaguzi?
Ndiyo.
Umejiandaaje?
Nimejiandaa kumchagua kiongozi bora anayetuendesha vizuri.
Aha. Umeshajiandikisha
Ndiyo.
na umeenda kuhakiki taarifa zako?
Bado sikupata taarifa, nitaenda.
Aha, sawa. Na unatarajia nini katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa?
Ninapenda kuona maendeleo mazuri.
Maendeleo mazuri.
Ndiyo.
Aha, sawa sawa. Na nije kwako Tumaini. No, Tegemea, majina yanafanana. Tegemea, umejiandaje kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa?
Kwa mimi binafsi nimejiandaa vizuri kwa sababu nilienda kujiandikisha na pia nilienda kuhakiki kama jina langu lipo, na pia napenda pia kushiriki kwenye uchaguzi ili nipate kumchagua kiongozi mzuri.
Kwenye uchaguzi?
Ndio.
Na una matarajio gani pengine? Mimi nikikuangalia sioni kama una changamoto yoyote, si wewe una changamoto gani, lakini una matarajio gani utakapofika mazingira ya weje? Unapenda labda muwe na vifaa gani saidizi ambavyo vinawasaidia nyie kuweza kushiriki vizuri uchaguzi wa serikali za mitaa?
Kwa mimi ni mlemavu wa viungo. Ambacho napenda ni mazingira ambayo yanakuwa rafiki kwetu. Kwa mfano, naweza nikaenda sehemu ambayo yenye ngazi, labda wale ambao wanaongoza ule uchaguzi wanaweza kule kule ndani. Sasa mimi nikaa nashindwa kupanda zile ngazi, ina maana yule ambaye anasimamia kule ndani lazima aje nifuate huku, na ni kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo tunaomba mazingira yawe rafiki ili tuweze kila mtu kuchagua kiongozi bora.
Kuna elimu yoyote umepata ya mpiga kura wakati huu wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa?
Katika kata yetu kiukweli kiongozi wamepita na wamesema yale yanayotakiwa, na mimi pia walipita mpaka nyumbani wakanielekeza, na pia wanafahamu kwamba mimi nina changamoto gani, na mimi pia nikawaeleza changamoto zangu, wakasema sawa, tutalifanyia kazi.
Kazi. Wito wako pengine kwa serikali na viongozi na tume ya uchaguzi?
Wito wangu kwa serikali, tunaomba pale itakapokuwa wale viongozi wameshachaguliwa, tunaomba waweke usawa, yani kwamba kwa mfano wanaweka kitu fulani, tunaomba waweke sawa kwamba mwenye ulemavu anaweza kukifanya na yule mtu mzima anaweza kukifanya. Wasiseme kwamba sisi walemavu kwa vile yule mlemavu wa viungo yule pale hawezi. Hapana. Kwa mfano kama mimi ni mlemavu wa viungo, lakini akili ninazo. Kwa hiyo naweza kufikiria na pia naweza nikakupa labda kitu kizuri ambacho hata ukuwa nacho. Ndio.
Asante sana. Giveness, una wito gani pengine kwa serikali ili wewe pamoja na kutosikia vizuri uweze kushiriki vizuri katika swala zima la uchaguzi?
Mimi kwenye mambo ya serikali katika mtaa wetu niniongoza vizuri. Wanafahamu mimi ni kiziwi, na ikitokea shida yoyote tukienda kuwaeleza wanatuelewa vizuri. Na kama taarifa za uchaguzi sisi wanafahamu mimi ni kiziwi, wanafika nyumbani kunielewesha. Na nikifika pale katika uchaguzi wananielewesha nifanye nini nini kinachotakiwa. Ndio.
Aha. Kwa hiyo unaamini kabisa utashiriki vizuri katika uchaguzi.
Safi kabisa.
Aha. Una wito wowote kwa serikali?
Changamoto ipo pale ambapo viziwi tunakuwa tunakosa taarifa, kwa sababu kwenye TV wanatoa taarifa, lakini mkalimani anakuwa bado hajawekwa. Vile vile changamoto nyingine tunayoipata, viziwi tunakuwa tumetofautiana. Wengine ni hawasikii kabisa, wanatumia alama tu, na wengine wanasikia kidogo. Kwa hiyo Lugha zao zinakuwa zinatofautiana, mwingine anakuwa anamuelewa, mwingine anakuwa sio mwelewa. Inabidi serikali ituwekee uvumilivu na ituwekee uongozi wenye tija.
Hongera sana.
Asante.
Asante sana Tegemea. Asante, turudi kwako mwenyekiti hapa kabla hatujafunga mjadala wetu. Mwenyekiti, nawe pia ulisema uliwahi kugombea. Hebu tushirikishe kidogo, ni changamoto gani ulikutana nazo na zikakuvunja moyo kabisa?
Mimi nilishagombea diwani, madiwani wa viti maalum. Mimi nilijipachika humo, ingawa kulikuwa na taarifa kwamba sehemu, yani kwenye uchaguzi wa madiwani hakuna upendeleo wa watu wenye ulemavu, hakuna viti maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu, ila kwenye wabunge ndo hivyo hizo nafasi zipo. Lakini mimi huwa napenda kuibua changamoto mahali ambapo yani katika jambo lolote ambalo huwa naliona mimi pale huwa napenda kuingia ili kuibua changamoto. Sasa uongozi unaanzia mwenyekiti wa mtaa, balozi na nini na nini na nini. Kwa nini kwenye masuala ya madiwani kuwe hakuna nafasi maalum za watu wenye ulemavu ila kwenye ubunge? Diwani anaanza, bunge unaanza na diwani. Nachoamini mimi unaanza kwanza huku chini kabisa ndo unapanda. Sasa kwa nini kule juu kuwe na nafasi huku chini hamna? Basi niliingia mimi kule ili kuibua changamoto hizo. Changamoto nilizokutana nazo pale kwa kweli hakukuwa na nafasi. Yaani mtu mwenye ulemavu anahitaji support. Support tunayosemaga sio hela. Support sio kwamba support ile ya labda dadangu tukuswiga, mtu mwenye ulemavu umekuja, ndio umekuja kwa ajili unataka nini? Nataka hivi na hivi, labda nataka kuingia kwenye masuala ya uchaguzi na nini. Okay, sawa. Kaa pale. Utainuka, utaenda kuchukua fomu, utanielekeza habari ya fomu na nini na nini. Labda fomu bwana inalipiwa 10,000. Lakini kwa ajili ya changamoto za watu wenye ulemavu tutakupunguzia kidogo. Changia hata 5,000 tu labda. Nawekea mfano. Haya, ukitoka hapo sasa siku yenyewe ya kurudisha fomu la uchaguzi na nini. Changamoto ni vile vile kwamba unakuta usawa ni ule ule na watu wa hivyo. Kwa hiyo pale kuna changamoto kubwa sana. Sasa siku yenyewe ambayo imefika ya uchaguzi, changamoto kubwa ambayo nilikutana nayo
Hiyo ni siku ya uchaguzi.
siku ya uchaguzi, kutokuwa na kipaumbele. Kipaumbele ninachosemea, mtu mwenye ulemavu mpaka atoke alikotoka afike eneo la tukio, sio sawa na wewe, sio sawa na mtu mwingine. Nahitaji muda kidogo, na nikifika pale basi nisaidie kama inawezekana, nipe nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ili zile za kujieleza na nini na nini, ili angalau kama inawezekana niwahi kuondoka au niwahi kumaliza mambo yangu, niangalie nafanyaje. Nilitoka pale saa 2 usiku. Saa 2 usiku hiyo ina maana kwamba unatakiwa ufike nyumbani, lakini hamna hata anayekuangalia utafikaje nyumbani kwa hali ambayo ninayo. Unaona? Kwa hiyo kile kitu kwa kweli kilinifanya nikaona
Kuvunja moyo.
kanivunja moyo kabisa.
Kwa mnachohitaji nyinyi ni kupewa kipaumbele, sio tu kwamba mnahitaji fedha.
No. Sisi tunachohitaji ni vile ambavyo tunafika eneo la tukio, basi wale wahusika pale watambue kwamba hapa tuna watu wa aina mbili, tuna watu wanaohitaji support na tuna watu ambao wao wanaweza wakapambana. Kwa mimi siwezi nikapambana sawa na fulani na mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Nikipata support tu ya ile kupewa tu kipaumbele. Kwa mfano kama wanavyofanya hospitali kwa sasa, labda mabenki wapi, ukifika, yani ukishafika tu kule tayari wanakuona, wanakuambia pita, wanaelewa kabisa. Huwezi kukaa foleni, huwezi kukaa hivyo, unaona. Kwa na hilo nalo likiwekewa msisitizo sana kwenye support kwamba watu, tutaanza na watu wenye ulemavu kwanza, haijalishi wako wangapi, tutaanza nao wale, wakishaisha ndo tutaanza na watu wengine, tutaendelea nao. Ile inaleta moyo kwamba ala, kumbe na mimi nathaminiwa. Lakini Ukiniacha tu nipambane mwenyewe, saa nyingine nakata tamaa kabisa.
Nakwama. Sawa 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 sawa. Tutarudi kwako kuhitimisha, mwenyekiti. Tumaini,
Ndio.
umejiandaaje sasa, pamoja na kukatishwa tamaa na mambo mengi, lakini umejiandaaje sasa kushiriki pengine kwenye kampeni? Ungetamani mazingira yaweje ili uweze kushiriki kampeni, uweze kusikiliza wagombea, uweze kumchagua mtu ambaye unamtaka?
Mimi nimejiandaa vizuri na nitashiriki vizuri kama nilivyoshiriki ile miaka ya nyuma.
Mm-hmm.
Nilishiriki mwanzo mwisho, kila mtu aliniona. Kwa hiyo nitashiriki vizuri, pamoja na kusema nilivunjwa moyo, lakini nitashiriki mwanzo mwisho.
Mwisho. Na unatamani mazingira yawe vipi ili watu wenye ulemavu hasa wanawake waweze kushiriki vizuri?
Yaani kwa kweli mazingira mimi nilikuwa ninapenda yawe mazuri, yani watu wenye ulemavu wajaliwe, hata kama wanaenda sehemu miundombinu iwe mizuri. Lakini ikiwepo miundombinu sio mizuri watu kuficha. Lakini lingine nilokuwa nimesahau kuliongelea nyuma, yani wengi hawajajitokeza watu wenye ulemavu kwenda kuandikisha. Walemavu wengine bado hadi leo wanafichwa ndani, hawezi kutoka. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninashauri kama serikali ijitahidi kila mtaa, yani kuambia watu viongozi wapite kila nyumba, yani watoe ile sensa ya watu wenye ulemavu, kama Mkimbizi walemavu wako wangapi, kama Mwangingo walemavu wako wangapi, mambo itakuwa mazuri, kwa sababu wengine bado wako nyuma, wanawaficha watoto ndani. Wito wangu kwa wanawake, kwa kweli watu wenye ulemavu, yani wajitahidi sana kujitokeza, yani sana sana, yani sisi wenyewe, yani kama sisi, kwa sababu kuna wanawake wengine inabidi sisi kama sisi, kama hivi tumejaliwa tuko posta hapa, yani wakipita wenzetu tuambie jamani, mjitokeze kusudi tuchague yule kiongozi anayetupenda na wanaotujali, ambao wakichaguliwa watakuwa kipaumbele kutuongelea sisi watu wenye ulemavu.
Mimi wito wangu kama mwanamke mwenye ulemavu, wito wangu kwa serikali ni kwamba serikali imekuwa ikiimba sana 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 kipaumbele kwa watu wenye ulemavu. Haifanyi kosa, inajitahidi sana, lakini watendaji kazi, unajua serikali yenyewe inatoa maagizo. Chini kuna wale wanaotakiwa kutekeleza. Wale watekelezaji ndio changamoto sasa, kwa sababu serikali ni kubwa. Kwa hiyo mimi natoa wito serikali iendelee kutujali watu wenye ulemavu, iendelee kutoa maagizo, lakini pia ifuatilie kwa wale watendaji wake wa chini kwamba je, wanaenda sawa kutokana na yale maagizo. Alafu kwa jamii bado haiko sawa, ingawa tayari imeanza kushtuka, lakini bado haijafikia pale ambapo watu wenye ulemavu wanarizika. Ingawa siwezi kuwasemea vibaya sana, tunashukuru Mungu sasa wameanza, ni pole pole, mabadiliko ni polepole, lakini tunaomba jamii itupe ushirikiano watu wenye ulemavu, wanawake sana, itupe ushirikiano wa karibu. Na hivyo niseme ule ukweli, kama mimi sawa nimeenda kujiandikisha, lakini nilikuwa sielewi kama kuna kuhakiki, sijui. Najua tu tarehe ikifika tarehe 27 nitaenda kuchagua, ila sielewi kama kumbe kuna kuhakiki. Ndio wamenishtua wenzangu hapa. Na sijui kwa nini, lakini nafikiri ni taarifa labda mtaani, taarifa za upekee. Watu wenye ulemavu wanahitaji vitu fulani vya upekee, sio vya hivyo. Kwa hiyo tunashukuru Makutano TV kwa vile ambavyo mnafanya. Nafikiri hizi taarifa zitawafikia wengi, jamii itafikiwa, kwa hiyo itaangalia. Na pia kitu kingine, siku yenyewe ya uchaguzi, watu wenye ulemavu kama hivi, Giveness akisimama hapo anakuja pale, huwezi kutambua ulemavu wake uko wapi. Huyu hapa akisimama, tegemea pale, tegemea hata anavyoenda mwendo wake, amefanya mazoezi vizuri, huwezi kugundua kama ni mtu mwenye ulemavu. Lakini akichoropoa mguu wake wa bandia huo autoe hapo, ndio utamuonea huruma. Kwa hiyo serikali iangalie sana kwa watu wenye ulemavu kutambua mapema. Sio ile mnaanza kuhojiana, una shida gani? Nini nini nini? Yaani unatambua kabisa mtu akikujia, samahani, naomba msaada, mwenzako nina shida hii na sina uwezo wa kusimama muda mrefu. Atambue, asimhalasi mbele za watu. Na hiyo ilishatokea miaka ya nyuma kwa hawa wenye uziwi na hawa wenzetu wanaotumia vyombo vya vitu vya bandia, naona. Kwa hiyo wito wangu ndio huo kwa serikali, na sisi watu wenye ulemavu tutaendelea kujisimamia sisi wenyewe ili kuibua Kuibua, yani unajua mtu mwenye ulemavu aseme yeye. Dada Tukuswiga huwezi kujua changamoto zangu, lakini mimi mpaka niseme. Kwa hiyo wito wangu sana hasa kwa watu wenye ulemavu, tusikae tunanungunika. Sema, sema usikike ili tu uhudumiwe. Asante.
Asante.
Rafiki yangu hapa swala la msingi, katika vituo serikali ijitahidi kuweka watu wataalamu wa lugha za alama ili wenzetu wenye uziwi wawe huru kabisa kwa chochote anachotaka kufanya. Asante.
Mtazamaji wa Makutano TV, asante sana kuwa pamoja nasi. Ni shukuru sana Jukwaa la Wanawake wenye Ulemavu hapa mkoani Iringa. Asanteni sana kwa kushiriki nasi. Asanteni sana. Na tulikuwa naye mwenyekiti wa jukwaa hili Bi Lukia Makweta, tulikuwa na Tegemea Ndangalisi, tulikuwa na Tumaini Mwitula, tulikuwa na Giveness Salakikia. Hawa ni kutoka Jukwaa la Wanawake Wenye Ulemavu mkoa wa Iringa, ambapo wamezungumzia machache kuhusiana na namna ambavyo wamejipanga kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwezi huu. Kutoka Makutano TV, jina langu ni Tukuswiga Mwaisumbe. Asante sana nyuma ya kamera kwa kuwa pamoja nasi. Makutano TV, viatu vyetu, simulizi yetu.